Ikutendekeye kufatana na imani yako. Pasipo imani hauwezi kupendeza Bwana. Ndugu,
Ikutendekeye kufatana na imani yako. Pasipo imani hauwezi kupendeza Bwana.
ikutendekeye kufatana na imani yako.
Ndugu zangu katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili ya 20 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 hadi wa 28, yahusu imani ya mama mmoja. Ndugu zangu katika Kristu, katika kifungu hiki cha Injili ya Mtakatifu Mathayo tunaona kwamba Yesu Kristu anajitahidi kupigia mstari jukumu lililomleta hapa, ikiwa ni wale kondoo waliopotea wa taifa la Mungu. Taifa la Mungu kipindi hicho lilikuwa ni taifa la Israeli. Kabla ya neno kuwaendea wapagani, kuwaendea Wakanaani, kuwaendea wale ambao hawakuwa kwenye ule mradi wa taifa teule, neno la Mungu lilipaswa au Mungu alitaka kwanza kunena na wana wa Israeli waliopotea. Na Yesu Kristu anamjibu pia kwa kimweleza kwamba mimi nilitumwa kwa ajili ya wana waliopotea. Sasa huyu mama ambaye ni Mkanaani hakuwa Muisraeli, hakuwa wa taifa teule, alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo. Lakini inafurahisha kwamba kuona kwamba mama huyu anajitahidi ili mwanaye apone. Kwa imani yake mtoto wake anapona, kwani anasisitiza, Bwana nihurumie, Bwana nisaidie. Na Yesu anamwambia kwamba haipaswi kuwapa mbwa chakula ambacho ni cha watoto. Lakini jibu la mama huyu ni jibu lenye akili sana. Anamwambia hata mbwa hula makombo ya mabwana wao yanayodondoka kwenye meza, hula makombo yanayoanguka kutoka mezani, hula makombo yanayoanguka kutoka mezani. Mama huyu kweli anajitahidi kusisitiza na imani yake ni kubwa kiasi kwamba hata kwa kombo tu lile la kile ambacho kilikuwa ni chakula cha wana wa taifa teule kingeweza kumponya mwanawe. Tunajifunza nini hapa? Kwanza kabisa tunajifunza kuwa na imani kubwa tunapoomba jambo kwa Yesu Kristo. Tuwe na imani kubwa tunapoomba jambo kwa Mungu wetu. Tutambue kwamba Mungu atakinyosha mkono hata kama ni kidogo tu, basi tutasaidika. Tukiwa na imani hiyo itakuwa ni rahisi pia kupata yale ambayo tunayaomba. Alafu pia tunajifunza kwamba wenzetu au mtu ambaye yupo katika maisha yetu, anaweza kama mtoto, mume, mke, rafiki, kaka, dada, anaweza kuponywa kwa imani yetu. Imani yetu inaweza kuponya wale wengine ambao hata labda inawezekana hawana mpango na imani ambayo tunaiamini sisi. Kwa hiyo kwa kuomba kwetu sisi anaweza akaponywa kaka, dada, baba, mama, mtoto, shangazi, mjomba na kadhalika. Kwa hiyo imani yetu ina nguvu kiasi kwamba inaweza kufanya pia kazi ya kuwaponya, kazi ya kuwaponya au kuwapa uwaini watu wengine ambao wana nafasi katika maisha yetu. Tujifunze kwa huyu mama ambaye anaomba ili mtoto wake apate kupona. Pia jambo jingine tunatakiwa kujifunza, tusiwe watu wa kukataa jambo jema kwa wengine, kama walivyokuwa wanafanya mitume ambao walikuwa wanasema Bwana mfukuze huyu anatufuatafuata akipiga kelele. Kuna watu wengi pia unakuta labda ni rais anakuja au ni baba mtakatifu anakuja, unakuta wanamnyima mtu fulani asiende kumshika mkono au nini, kwa sababu atambugudhi na nini na nini. Lakini wakati mwingine wanaaibika kwa sababu unakuta wakati mwingine papa anasema mwache aje, anakuachiwa kwenda. Sasa wewe ambao ulikuwa unamkataza asiende unaaibika. Badala ya kujaribu, sisi ambao tuko karibu na watu wakubwa wakubwa, watu ambao wana vyeo, watu ambao wana heshima, watu ambao wana vipaji fulani fulani ambao wangeweza kusaidia wengine, tusiwe vizingiti vya kuwazibia wengine kupata msaada, tusiwe vizingiti vya kuwazibia wengine kusaidiwa kwa sababu tu tuko karibu na yule ambaye ni muhusika ambaye anaweza kusaidia. Tuwe zaidi mifereji, kama alikuwa anasema mwanzilishi wa shirika letu kwamba sote tunaitwa kuwa mifereji ili neema ziweze kuwafikia wengine. Sasa sisi ambao tupo karibu na watu ambao ndio chanzo cha maji, sasa tusiazibe maji yasiwafikie wengine, bali tuyaache yatiririke yaendee wengine. Ndio hilo tunajifunza hapa hasa kwa mitume ambao wanamwambia Yesu amfukuze huyu mama.
Lakini baadaye Yesu anamsikiliza mama, na mama kwa imani yake ni kubwa sana, hata Yesu anakiri kwamba imani yako ni kubwa na utendewe kama unavyotaka, na mtoto wake anapona. Sasa jambo lingine kubwa la kujiuliza ni sisi wenyewe tuna pepo aina gani? Kuna mtu mwenye pepo? Hebu jiulize, una pepo yeyote ambao unafikiri kwamba ungehitaji kuombewa, au ungehitaji nguvu za Yesu Kristo uweze kupona? Kama wewe mwenyewe basi kwa nguvu zako umeshindwa kuomba kuweza kutokana na hao pepo au kuwafukuza hao pepo, basi omba watu walioko karibu yako wakuombee. Wanaweza kuwa ndugu zako ambao pia kwa imani yao tu wanaweza kukuombea na hiyo pepo akakutoka. Pepo wa ulevi, pepo wa uzinzi, pepo wa wizi, pepo wa ufisadi, pepo wa matusi, pepo wa mambo kibao ya katika maisha. Pepo kukosa heshima kwa wenzako, kukosa heshima kwa familia yako. Unaweza kuwa ni pepo pia wa uongo, wa udanganyifu, pepo wa udanganyifu na kadhalika. Kama mwenyewe umekuwa ukiomba umeshindwa kwamba pepo watoke, basi usisite kuomba wale walio karibu yako wakuombee, kwa sababu kwa imani yao hata ikiwa ndogo kiasi gani, unaweza bado kupata uponyaji wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tusitegemee tu sala zetu wenyewe kuondokana na pepo wanaotusumbua. Tuombe pia sala za wale wenzetu ambao wanatuzunguka, kwa sababu kwa imani yao inaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko ya kwetu, na hivyo kuwezesha kuponywa kwetu kwa pepo huyo ambaye anatusumbua. Kristo anakualika leo, wewe na mimi ambaye inaweza kuwa pia Kristo anakualika kwamba uje. Kristo anatualika sote. Kumponya kwake huyu binti ni kuonyesha kwamba basi amekuja sio kwa taifa teule tu, kwa wote. Jibu la ule mama kwamba hata basi kile chakula ambacho kwa cha wale wateule kinaweza kuwa ni makombo, na makombo haya yakibaki yanaweza kaliwa basi na mbwa. Kwa hiyo Yesu amekuja hata kwa wale ambao wanaweza kuwa wanajiweka katika hadhi ya mbwa wanaokula makombo. Amekuja kwa wote ili wote tupate kuokoka, wote tupate kukumbuka, wote tupate kumfuasa, wote tupate kumtumikia, na wote tuweze kuwa na matumaini ya kufika mbinguni. Tuombe ndugu zangu, basi Kristu ambaye kwetu sisi tumeshakuwa kama wateule, kwa sababu kwa ubatizo tumeingia katika taifa teule la Wakristo. Basi tuombe kwamba Kristo asiwe tu kwetu, bali neema na baraka zake ziwafikie hata wale ambao bado hawajabatizwa, wale ambao ni wapagani bado, kwani hata wao wana nafasi katika wana nafasi katika kanisa, hata wao wana nafasi katika neema zile za kimungu, wana nafasi katika neema au nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hayo basi nawatakia Jumapili njema.
Ikutendekeye imani yako,
Mungu awabariki sana.
Pasipo imani hauwezi kupendeza Bwana.
ikutendeke, ikutendekeye imani yako,
Pasipo